Wewe ni mke wangu na yeye ni mke wangu. Kwa hiyo tutalala wote hapa.
Nini? Unasemaje wewe?
Nasema tutalala wote.
Dia, usijisaulishe. Sio mume wako, sema mume wetu. Hata mimi ni mke wake pia.
Nitakunyoosha. Yaani nitakunyoosha. Nitakunyoosha.
Mume wangu, patakalika kweli?
Ah, kila kitu kitakuwa sawa. Nilikuwa nataka kumpa funzo na funzo nafikiri litakuwa limemuingia. Na upo kwa ajili yetu wa kumpa funzo na limeshamuingia sasa. Una muda mchache kukaa hapa. Utahamia kwako. Sawa? Ah. Nisubiri bwana. Wewe ni mke wangu na yeye ni mke wangu. Kwa hiyo tutalala wote hapa.
Nini? Unasemaje wewe?
Nasema tutalala wote hapa.
Hivi bado kuwa umeshafanya yote hauoni? Hivi unajua jinsi mimi ninavyoumia? Kwa nini unanidharau sasa kiasi hicho? Hivi Mbwembwe, mbona kama unanidharau sana? Yaani baada ya yote yale uliyoyafanya umeona haitoshi, bado tena unaniletea mwanamke hapa kitandani. Sehemu ambayo nalala mimi na wewe. Mbona unanidharau sana?
Mke wangu, sijakudharau. Nakupenda kuliko unavyodhani. Nakupenda kuliko wanawake wote duniani.
Hivi Mbwembwe, natamani nikupe moyo wangu usikie jinsi ninavyojisikia hata sekunde moja tu. Wewe kwa nini hauna huruma? Mwanamke anapotakiwa kuolewa mwanamke mwingine, inatakiwa mimi nikubali, niridhie, ndo sheria ya dini. Kwa nini sasa unajiamulia? Kwa nini unachukua maamuzi mkononi wewe?
Tutalala wote kwenye kitanda hiki.
Mbwembwe, kwa nini wewe mkatili? Mbwembwe, kwa nini huna ile chembe ya utu? Kwa nini huna ubinadamu wewe? Kwa nini wewe sio mstaarabu Mbwembwe? Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Unajisikiaje sasa? Una enjoy kuona jinsi ambavyo mimi najisikia, unafurahi, si ndio? Furaha yako kuniona kila siku nikiwa sina amani. Mbwembwe, nisikilize. Ulinioa peke yangu. Sijawahi kukwambia hata siku moja uniolee mwanamke mwingine, hata siku moja sikuwahi. Ninachojua mimi ndo mke wako na wewe ni wa kwangu tu. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakijua na ndicho ulichoniaminisha since day one. Kwa nini leo unanifanyia vitu kama hivi?
Sikia. Mbingu ina rangi tatu.
Kuna rangi ya kijivu, kuna rangi ya blue na kuna rangi nyeusi. Usitamani kuiona rangi nyeusi.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Tunalala wote.
Ina nani? Mbwembwe. Ona mume wangu, kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Unataka kuletea mwanamke mwingine hapa kitandani. Hapa mimi nalala na wewe tu. Kwa nini sasa? Kwa nini Mbwembwe? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mbwembwe. Mbwembwe.
Katika siku ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu nzuri, naweza nikasema siku ya leo. Kwa sababu na enjoy, niko na wake zangu ambao nawapenda. Kiukweli nawapenda sana. Sasa najisikia faraja sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nakupenda pia. Nakupenda mke wangu. Wewe ni kama mbona ulishamaliza? Sawa. Nikwambie kitu. Kitu gani ambacho hautaki kitokee?
Mimi ambacho sikihitaji ni kukosesha raha. Si unaamini unajua.
Sikia. Sikia. Huu ni uwanja wa furaha. Si vizuri sana kukasirika, mke wangu. Wewe ni mtu kuwa na amani. Sawa.
Wewe ni kama hii ni laana.
Pumzika sana.
Hivi mume wangu, haya maisha yetu tutafika kweli?
Tunafika.
Nataka kulala. Ah.
Sawa mke wangu. Pumzika basi. Usiku mwema. Pumzika mwanangu.
Bado unacheka nini hiyo?
Ah, siri ishaisha tayari.
Hapo hapo usikate, usikate.
Usikate, siri ishaisha, siri hapa hapa hivi. Ah, hauna kuna kitu. Siri ishaisha.
Hamna, umesikia?
Eh.
Hapo amesema hivi mume wangu.
Ndio nilikuwa nataka
Fresh.
Ah, naambia hili inaisha.
niongee hivyo hapa.
Ah, kwa basi neno langu hili itaisha.
Ndio nilikuwa nataka niongee.
Sawa basi ina shida. Sana nimekuelewa.
Mimi dada una fujo.
Rudi basi juu, rudi tena juu. Au hapo hapo anze chini.
Ah, yaani huyo alivyokuwa
Wewe lala.
Lala hivyo hivyo.
anajifunika.
Ah,
Jifunike tufanye umekufa.
Haya.
Haya.
Lockdown imekuja, imembeba dada, kalala.
sawa.
Hivi mume wangu, haya maisha yetu tutafika kweli?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo,